Subiri mwanangu. Wekalabo wewe. Sinaongea na wewe, nisubiri basi, nina shida na wewe.
Sitaki.
Sasa kwani hutaki? Mimi shida yangu unisubiri nipeleke kwa baba yako.
Sitaki, wewe babangu wa nini?
We Karobo, mbona niuliza maswali ya kipumbavu? Hem, subiri kwanza bwana. Kwa hiyo baba Tatu, ndio umefurahi sasa? Umefurahi? Na nilikwambia kabisa pale nyumbani usije, ukija utaniharibia, utaharibu ndoa yangu. Nilikwambia kabisa baba Tatu, kuwa mpole. Tulia Tatu ni mwanao tu utampata, lakini hukutaka kunisikiliza. Sasa umekifanya kitu gani?
Mama Tatu, sikiliza nikwambie. Unafahamu fika kabisa kwamba binti yangu Tatu sasa hivi ni mdogo. Hivi unafikiri akikua mimi nitamwambia vipi kwamba mimi ni baba yake na anielewe? Alafu isitoshe kwamba sasa hivi ni binti mdogo, akikua pasina kujua mimi ni baba yake, unafikiri nani atapokea hizo mali?
Hapana, sio hivyo Batatu. Unajua fika mimi ni mzazi, na mzazi siku zote akimwambia mtoto anamuelewa, hasa mzazi wa kike. Kwa hiyo hata mimi ningempangilia Tatu, ningemlea pale, angekuwa, angepata malezi yote, na ningemwambia tu kwa wewe ndio babake na Tatu, angenielewa kwa kuwa mimi ni mama. Ila wewe hukutakiwa kukurupuka. Ona sasa umeniharibia. Unafikiri unapata faida gani? Au wewe unaweza kutuhudumia vizuri kama hivyo anatuhudumia Baba Karobo? Baba Karobo alikuwa anatupa kila tunachokitaka. Alikuwa anamhudumia Tatu kama mwanao wa kumzaa. Leo wewe umekuja umeharibu maisha yako yenyewe mabovu. Nilikuwa nikikwamba msaada kuhusu Tatu hutaki kutoa. Leo wewe umeona Tatu amekaa sehemu nzuri ambaye inastahili, wewe unakuja kuharibu. Baba gani wewe?
Unajua ni kweli kwamba ulikuwa unipatia hizo pesa ambazo unazitoa kwa baba Karobo. Na ndiyo kwamba maisha yangu mimi ni magumu kama ambavyo unafahamu mwenyewe. Lakini hii haimaanishi ya kwamba nishindwe kumpenda mwanangu na nishindwe kumtaka mwanangu. Unajua kwa kipindi chote ambacho mimi naishi na wewe, nilikuwa ninahangaika sana kutafuta binti mwingine wa pili. Lakini matokeo yake ni huyo tu binti ambaye nimeandikiwa Tatu. Sasa wewe unafikiri mimi nitatumia udhaifu wako wa pesa ili nisimtaki mwanangu?
Yaani ujifikirii yaani unakurupuka tu, ujifikirie ambacho kitu unakifanya. Wewe unakaa tu unakurupuka. Hivi unafikiri mimi nitaweza kuishi na wewe? Pale nilipokuwa naishi na wewe baba Tatu, huduma yako pia ilikuwa ni hafifu. Ulikuwa huna msaada wowote kuhusu mimi na mwanao Tatu. Pombe pombe na wewe, wanawake na wewe, starehe na wewe. Leo hii nimempata mwanaume sahihi ambaye anajua nini maana ya familia, unakuja unaharibu. Baba Tatu, utakuja kujutia kwenye maisha yako kwa sababu mwanao umemkosesha kila kitu. Mwanao alitakiwa asome shule ya gharama, mwanao alitakiwa aishi maisha mazuri, lakini hatimaye amekuja yule pale mtoto amemwacha, amejua kani ukweli mwanae Karobo.
Sikia nikwambie Mama Tatu, mimi ni wa kiume na hakuna chochote ambacho utakachoniambia nikuelewe juu ya mwanangu.
Umeelezeka nini?
Nishamwaga tayari pumba kwenye mchele. Sasa wewe unafikiri mimi mwanangu nimpoteze kirahisi rahisi hivi? Damu ni nzito kuliko maji. Na kaa ukijua payuka upayukavyo, mimi mwanangu ni Tatu pekee yake. Na ukiendelea kupayuka hivyo nitakupiga bonge la kibao.
Mimi sijapenda bwana. Ah.
Jamani ndugu zangu, ndo kama hivyo.
Kaka yetu ameshaondoka kijijini tayari.
We.
Ya. Kwa hiyo tumebakia sisi wenyewe hapa mjini. Na kila mtu anajua kwamba baba yetu ameshafariki tayari. Ni habari ya kuhuzunisha sana, lakini haina budi kwa sababu Mwenyezi Mungu ashapanga, hamna ambaye anaweza kupangua. Lakini kingine kwamba tunajua kabisa dada Truda pia yupo mjini na asharudia na mume wake tayari. Kwa hiyo pia hiyo pia ni jambo zuri zaidi kwa sababu dada yetu tumerudia na mume wake, alafu laana ya kijiji haipotea kabisa. Hiyo ndio jambo zuri kabisa kweli kabisa, nakwambia kakaangu, hamna laana yoyote ile iliyotokea katika kijiji chetu.
Hilo ni jambo la kushukuru, na hilo swala la kusema kwamba maamuzi ni yetu juu yetu sisi kurudi kijijini ama kubaki mjini, hapo kwenye maamuzi ndugu zangu, mimi na imani kaka Chiko yeye karudi kijijini na yeye badala ya baba yeye ndo anayefuata. Na imani kijiji kitakuwa salama na yeye atakisimamia vizuri tu. Mimi na imani mimi tayari nimeshajenga familia yangu huku mjini. Ushaona? Na hata wewe vile vile una maamuzi yako, lakini kwa mimi binafsi kurudi tena kijijini, ndugu zangu, hilo swala hapana. Kwa sababu tayari nina familia yangu, nishajenga maisha yangu, yanaenda vizuri tu. Kwa hiyo sioni chochote ambacho kinaweza kikanishawishi mimi kurudi kijijini.
Mimi mwenyewe hapana, utanisamehe tu kaka zangu.
Umeona kazi?
Hata mimi pia kusema kweli binafsi siwezi tena kurudi tena kijijini.
Umo umo. Umetisha mwanangu. Safi kabisa, ehe.
Lakini kaka zangu, mimi mdogo wenu nataka kuolewa.
Sema koma we. Jamani majirani huku. Hey,
Na
umepata buzi. Unakumbuka kule kijijini mimi nilikuwa mvivu wa kuchuna mbuzi, huwa alikuwa anapewa mbuzi wanne. Baba alikuwa anampa mbuzi anachuna yeye. Kwa siku anachuna mbuzi wanne. Kapata mbuzi mjini. Na anavyojua kuchuna atalichuna huyo, atabakisha mapembe bila kwambia.
Unajua Kidila, acha masuala yako bwana. Hii ni taarifa nzuri na kwa upande wangu mimi nimeona kwamba Truda ni dada yetu, sawa. Kwa hiyo ni vizuri tungemshirikisha jambo hili pia. Na hata mpenzi wako basi angefuata taratibu pia, aende kwa dada Truda.
Ila masuala mpunga upo?
mpunga upo. Siku na ng'ombe kule ya baba tutachukua hii tutafanya sherehe.
Mimi mtaniwekea kisinia kile, nataka mniwekee kituta paka aruki. Basi sawa. Sasa jamani, mimi nadhani tumeongea mengi ndugu zangu. Muda umetutupa mkono. Mimi kuna harakati zangu ndogo ndogo za kuniingizia riziki, niende nikazikimbilie basi.
Truda mke wangu,
Ebe mume wangu.
naweza nikasema mila na desturi za kijiji chenu ndo zilitukosea sana mimi na wewe.
Ni kweli kabisa.
Siwezi kukulaumu sana kwa nini uliwatupa watoto wangu. Pengine ulikuwa unatafuta msaada, japo ni roho ngumu sana kumtupa mtoto ambaye ulimzaa.
Uko sahihi mume wangu.
Lakini nikupongeze kwa kitu kimoja mke wangu. Majukumu uliyoyachukua ya kumtafuta mtu na kumpa majukumu ya kuwatafuta watoto hao hali ya kuwa umewatupa mwenyewe, mimi nakupongeza kwa hilo. Fasheni amefanya kazi kubwa sana ya kuwatafuta watoto. Hebu angalia ni wangapi tayari wamejifungua katika kijiji chenu, lakini kijiji chenu hawajafariki. Mimi na imani baba yako amefariki kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tu, na sio kwa sababu baadhi ya watoto wa kike wamepata mimba kwa vijana wa mjini. Sio kweli. Lakini Fasheni inabidi nimtafute, nimshukuru sana.
Yeah, mume wangu itabidi umtafute tena haraka iwezekanavyo. Kafanya kazi kubwa sana wewe kijana.
Karobo, Kasongo yuko wapi?
Abe baba. Yupo ndani anaangalia TV.
Ah, okay. Sasa mke wangu,
Abe mume wangu.
mimi nataka niondoke.
Ndio.
Na kama nilivyokuambia, kesho andaa tafrija, watu wale ubwabwa, pilau, nyama.
Unapenda nyama wewe.
Hii ni furaha mke wangu. Nilikuwa naishi kama kinyangala cha maonesho. Muda wote nawaza familia yangu iko wapi? Watoto wananitokea kwenye ndoto, wanaambia sisi ni watoto wako. Nashindwa kuamini.
Mume wangu bwana unanifurahisha.
Unanifurahisha sana. Kwa kweli mimi nimefurahi sana sana sana. Familia yangu imeungana tena.
Basi sawa mke wangu, mimi naona nisikucheleweshe. Ita mashoga zako, tufanye tafrija. Mimi nitakuja na marafiki zangu.
Yaani natamani hata huyo nani yule kijana nani? Yule alongside.
Huyo Fashion
Fashion natamani hata angekuwepo siku ya kesho.
nitakuja naye.
Jitahidi sana mume wangu, jitahidi maana kafanya kazi kubwa sana. Da.
Usijali, nitakuja naye. Basi acha niondoke.
Nondoka.
Naondoka. Gari ipo pale.
Sijakuzoea hivi, ngoja nikakuchukulia koti yako.
Kwenye gari lipo, mimi yako naosha pale.
Ah. Nishasahau mume wangu, sio hiyo na furaha tena.
Aya, sawa.
Haya, bye mume wangu.
Hapo.
Haya.
Ah.
Mwanangu, twende ndani.
Karobo,
Abe kaka Kasongo.
kumbe ndio maana tulikuwa tunapendana kiasi hichi. Unaniletea zawadi, unanisaidia. Nilikuwa najiuliza, mbona unanijali kiasi hicho? Kumbe sisi ni ndugu.
Ni kweli Kasongo. Na ile siku ulivyoniambia tuwe wachumba, moyo wangu ulikataa.
Kweli
Ndiyo.
umefanya jambo zuri sana Karobo, kukataa kuwa mchumba wangu. Na samahani sana, pale ilikuwa bahati mbaya, nimepitiwa na shetani, na kuahidi sitorudia tena kufanya ujinga kama ule.
Sawa Kasongo, mimi sina shida wala nini.
Basi sawa Karobo, yawezekana baba na mama wanatusubiri nyumbani sasa hivi.
Haya twende.
Mr. Fashion,
Nakusikiliza Baba Kasongo.
unajua ili uitwe binadamu ni lazima uwe na moyo wa kukumbuka yale ambao mwenzako kakufanyia. Hivyo nimekutafuta nikasema nitatafuta muda wangu ambao utakuwa sahihi kwa ajili ya kurudisha shukrani zangu kwako. Mke wako ni mfanyakazi wangu katika ofisi yangu, na kiukweli mkeo huwa simfichi jambo ambalo linahusiana na mimi. Nilijaribu kuzungumza na mke wako, nikamwambia matatizo niliyokuwa nayo, muda umepita. Hatimaye akaniletea taarifa zile kwamba mume wangu kuna mwanamke alikutana naye na alimwambia amejifungua watoto mapacha, na stori ambayo unaniambia naona vinaendana. Sikutaka kumwamini kwa sababu kichwa changu kilikuwa kimeshavurugika. Mara ninaota ninamuona mtoto simuoni, lakini akili inapokuwa sawa yule mtoto simuoni. Anatokea mwanamke anazungumza na mimi, lakini akili inapokuwa sawa tena yule mwanamke simuoni. Nikasema, Mungu wangu, kumbe Mungu ana kusudi lake. Umepambana na mimi katika kuhangaika nimepambana. Siwezi kusema ulikuwa huna mchango katika swala zima la kuipata familia yangu. Mchango ulikuwa nao mkubwa sana Fashion. Mimi nachukua fursa hii kukushukuru sana Mr. Fashion.
Kusema kweli ni binadamu wachache sana ambao huwa wanakumbuka fadhila za watu. Nikimaanisha kwamba kwa wema ambao nimeufanya ingekuwa ni mtu mwingine usingeweza kurudi. Lakini wewe umekuwa ni wa kitofauti sana. Umeweza kujua wema wangu, umeweza kujua umuhimu wangu juu ya familia yako, juu ya watu wako wa karibu. Kwa hiyo nisizunguke mbali sana. Hata mimi pia naweza kusema nikushukuru kwa sababu wema huwa unapaswa ulipe kwa wema. Kwa hiyo niseme tu sisi ni binadamu, alafu kama umeweza kukumbuka wema wangu, Mwenyezi Mungu akutangulie katika yote na akutangulie katika familia yako.
Mr. Fashion, huwezi kuiona furaha niliyokuwa nayo kwa sasa. Yule mwanamke nilikuwa nampenda sana na sikudhani kwamba atakuwa amenizalia mapacha. Kasongo, Karobo ni majina ambayo wamepewa na mama yao Kwa mujibu wake alivyonihadisia. Nakushukuru sana Mr. Fashion. Nakuomba tuondoke nyumbani, kutakuwa na kitafrija kidogo. Kuna ubwabwa umepikwa na pilau, nyama za kutosha. Hii yote ni kufurahia tena kuiona familia yangu. Damu ni nzito kuliko maji. Yule mtoto alikuwa sio kwangu nilikuwa nikiishi naye, anakuwa vile. Kwa hiyo hapo nina furaha moyoni kuirudisha familia yangu. Tuondoke nyumbani. Mama Tatu, niliishi na wewe na nikakuhudumia kila kitu ulichokuwa unakihitaji, lakini sikuwa na furaha katika maisha yangu. Pamoja na kukuhudumia, pamoja na kukufanyia mazuri yote, uliniona mimi ni bwege. Lakini haikutosha, ulipata ujauzito Mama Tatu, ukamzaa Tatu, na ukaamua kunidanganya kwamba huyo Tatu ni wa kwangu. Tumeishi na wewe kwa muda mrefu, siwezi nikakuchukia, nikakulaumu sana tu, nitakukumbusha yale ulionifanyia. Furaha yangu ilikuja baada ya kumwokota yule mtoto na kumleta katika nyumba yangu. Nilidhani ni mtoto wa kumwokota, kumbe ilikuwa damu yangu. Mungu yupo na Mungu ni mkali mno. Mungu ana uwezo wa kukufokea japo huwezi kuisikia sauti yake, na Mungu anaweza akakuelekeza japo huisikii sauti yake. Lakini Mungu alinielekeza mimi yule mtoto nimpende, na nilikuwa na mapenzi ya dhati. Nilikuwa nikirudi nyumbani nikimuona Karobo najisikia amani. Sema furaha yangu ilikuwa inapotea tu mahala baada ya kumkuta ukimtukana, ukimnyanyasa, ukimpa kazi kubwa ambazo hawezi kuzifanya. Mama Tatu, nakupenda na ninampenda na Tatu, ila kwa sababu Tatu tayari ameshamjua baba yake, namshukuru sana baba Tatu kuja nyumbani mara kwa mara huku akimtaka mwanaye. Imenisaidia mimi kujua kwamba Karobo ni mwanangu na Tatu sio mwanangu. Kwa hiyo kurudiana na wewe sio kweli, ila Tatu nitampenda kwa sababu ni mtoto, nimemlea, na baadhi ya matumizi madogo madogo ukiniomba nitampatia. Lakini swala la kusema kwamba niendelee kuishi na wewe, never happen in my life. Wewe ni mwiba unaochoma.
Sio hivyo baba Tatu. Yote kwa yote sawa, najua nimekosea, najua nishafanya makosa, lakini bado wewe bado mume wangu. Mimi nahitaji bado tuishi wote na wewe, na mimi nimekuzoea. Mimi najua bado upendo wote mimi upo kwako. Naomba unisamee baba Karobo. Mimi siwezi kuishi bila wewe baba Karobo.
Mama Tatu, dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Ulinidanganya na ukidhani sitoutambua ukweli. Imeshafahamika Tatu sio mwanangu, ila yule mtoto niliyemwokota kwenye mjumba mbovu ndio damu yangu, na damu ni nzito kuliko maji. Mama, navyoendelea kuzungumza na wewe naweza nikakusamehe. Na kwa nini nikusamehe urudi kunichoma? Nadhani unafahamu kwamba mama wa wanangu nimeshampata na sasa hivi naelekea nyumbani.
Sio hivyo baba Karobo. Unajua fika Tatu ni mwanao. Alafu unatakiwa utambue kitanda kizai alamu mume wangu. Tatu bado ni mwanao. Na mimi bado nahitaji turudiane, tuishi wote jamani.
I can't talking anymore. Kama Tatu atapata matatizo, mlete, nitamsaidia. Ila kwa sasa acha niondoke.
Hivi wewe Karobo, hujui kukataliwa wewe? Muda wote unaita Tatu Tatu, umeita zaidi ya mara tatu hajakuitika. Amekuja hapa unamlazimisha acheze na wewe. Ashasema hataki kucheza na wewe, na ukikataliwa ujue kwamba hapa nimekataliwa. Sio unamuitaita mtu unamsumbua. Nenda ndani mwanangu. Na siku nyingine sitaki umlazimishe mwanangu kucheza naye. Kama hataki mwache. Kuna muda anachoka. Mwache mwanangu apumzike. Wewe vipi? Lione kwanza. Macho makubwa kama ndugu. Toka hapa. Sawa, nishakwambia usijali. Wewe unajua Tatu ni wa kwako, ni mwanao wa kumzaa wewe. Hiyo usijali, mimi sinajua mwanao Tatu wewe ndio umemzaa, ila haikutakiwa kunipigia simu muda kama huu. Kwa sababu unapopiga simu utaniharibia, na unajua kabisa mimi nipo nyumbani saa hizi. Unajua kabisa huyu mwanaume ambaye nakaa naye hapa anajua fika kabisa kuwa Tatu ni mwanae wa kumzaa yeye. Anampenda vizuri, anamhudumia, anamjali. Si unanielewa? Sasa leo unavyonipigia simu akaja kujua kama Tatu sio mwanae, huoni kama utaniharibia ndoa yangu? Sikiza nikwambie Karobo, wewe ni mtoto wa kuokotwa. Kwa hiyo unatakiwa ufuate sheria za humu ndani. Si unaelewa? Na mchezo wa kuongea unatumbulia macho kama ndugu, siku nitakuja nikutie makofi. Si unanielewa? Kwa hiyo humu ndani sio kwako, sio kwa mamako, sio kwa bibi yako. Wewe ni mtoto wa kuokotwa na utabaki kuwa omba omba tu. Kwani kitu gani kilifanya kuokota kuleta humu ndani? Unajua unanitia kichefuchefu. Ona tumbo lake kaka kacha vile. Toka hapa, situmbulie macho.
Lakini mama, mimi sijaokotwa. Baba ananiambiaga mimi sijaokotwa. Nashangaa wewe unaniambia mimi unipendi.
Kelele! Nishakwambia wewe umeokotwa. Si unanielewa? Ule baba yako anakudanganya tu. Sikiliza nikwambie, humu ndani ipo siku yake moja tu utakuja kutoka mwenyewe ukisha kujua ukweli.
Wewe ni mtoto wa kuokotwa. Babangu alikudanganya tu. Mamangu ameniambia kila kitu kwamba wewe ni mtoto wa kuokotwa. Mama uniamini, ipo siku utakuja kujua ukweli. Mimi sikudanganyi, nakwambia ukweli kwamba wewe ni mtoto wa kuokotwa. Alafu kitu kingine Karobo, mimi nije kukwambia wewe ni mtoto wa kuokotwa, baba amekudanganya. Alafu kitu kingine, mama leo amechukua kuosha vyombo. Unalikumbuka ile sufuria tuliyopikia jana ugali? Kwa hiyo kalioshe na usisahau kudeki chooni, umeelewa?
Sasa sikiliza nikwambie, kama ulivyosikia mwanangu, hebu nenda kaosha yale masufuria. Na sio masufuria tu, usisahau kwenda kupiga deki chooni. Ah, Batatu. Kwa nini unafanya hivyo? Ni unajua kabisa Tatu ni mwanao wewe wa kumzaa. Unasubutu vipi kubeba biskuti moja unampa huyu chokola eti ende akae kisirisiri?
Mama Tatu, usimwite mtoto chokolaa. Unamwafekti kisaikolojia na unajua kabisa afya ya akili humfanya mtoto akue vyema. Sasa unavyomnyanyapaa na kusema kwamba wewe mtoto umeokotwa, wewe mtoto sijui sio wa kuzaliwa na sisi, unamnyanyasa hivyo.
Sasa utanitambua mpumbavu wewe. Ina maana Karobo, kazi ambayo nimekupa kuanika nguo hujamaliza. Unaona haitoshi, unamwita Tatu muje mcheze, si ndio? Unataka babako akifika hapa akukute wewe ajue mimi ndo nakutuma mikazi yote unafanya wewe na kunyanyasa, si ndio? Sasa sikiliza Karobo, hapa patakushinda. Yaani utarudi kwa mamako ulikotoka. Nikiwa nakutuma kazi uwe unazifanya ipasavyo. Si unanielewa? Wewe unafanya nini?
Kazi.
Muone kwanza. Natamani si nikukamate nikufinye finye wewe. Uwe unanisikiliza, umenielewa? Uwe unanisikiliza, pumbavu.
Kwani mimi ni nani kwenye hii nyumba? Mbona sipendi? Au nitoroke?
Unajua kabisa huyu ni mwanao, tena ni mwanao wa damu kushinda hata huyu. Huo ni ubaguzi. Hasa unaolivyompa huyu biskuti mwanangu anajisikia vibaya. Usirudie hivyo siku nyingine mara tatu. Hebu chukua biskuti mpe huyu.
Jamani, basa. Karobo, leta biskuti. Sawa mama, nitakuletea siku nyingine. Haya Tatu.
No, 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 no. Yeah. Yani nashindwa jua maana navyompenda sio kawaida, Yani ni tofauti na mwanangu wa kumzaa, na japo najua kumpenda zaidi italeta shida, ila kujizuia siwezi, nampenda ile balaa. Nimemuokota tu nikafanya msaada kumsaidia, lakini mke wangu hataki kumuona hata kumsikia. Kila siku shida
Ina maana baba Tatu tumeongea pale, mimi najua ameisha, tunaingia ndani. Kumbe unarudi tena unaenda kumchukua chokola yako yule.
Mama Tatu, umemwona mtoto amebaki hana furaha, lakini zawadi si nimeshampatia Tatu. Ondoka ndani, acha nimbembeleze mtoto.
Basi sawa, baki na hilo chokola lako lione libaya.
Mama,
Ndiyo.
nashukuru tumekukuta salama. Mungu ni mkubwa na Mungu ni mwema.
Kweli.
Sasa bwana, wanasema kwamba malipo ni mbinguni. Nataka niwapinge hao watu. Malipo ni hapa hapa duniani. Unajua kwa nini nazungumza hivyo mamangu? Kasongo umemlea akiwa bado mdogo sana mpaka umri huu unavyouona. Kasongo amenililia sana sana sana, na maneno aliyokuwa akizungumza kipindi analia yamenifanya mimi niungane mkono na wanaosema malipo ni hapa hapa duniani. Mama, umemlea vizuri huyu mtoto, japo amekutana na mama yake, lakini bado wewe uko moyoni mwake. Bibi, bibi Kasongo, bibi, bibi Kasongo. Kanilazimisha ikasema basi si tuenda kazini, itabidi nikupeleke umsalimie bibi yako. Kwa hiyo mguu huu hapa tumekuja Kasongo anasema twende nikamwone bibi. Umeona? Kwa hiyo licha ya shukrani zote ambazo tulizitoa juu yako na kunikabidhi mwanangu Kasongo, lakini bado Kasongo anakuwaza wewe. Sasa nimemleta labda kwa mawazo ya kiutu uzima, wewe unaweza ukaongea chochote, labda tufanyeje ili haya mawazo yamtoke, na wewe tayari umeshakuwa familia.
Kiukweli ni kwamba sio yeye tu Kasongo, hata na mimi pia. Kwa kweli kuanzia Kasongo ameondoka, nimejisikia upweke sana. Kasongo mimi ndio rafiki yangu, ndio kipenzi changu, ndio ndugu yangu.
Ndio.
Kwa kweli ndio mtu pekee ambaye nilikuwa naye wa karibu. Kwa hiyo ni haki yeye anipende na mimi pia nimpende, kutokana na mazingira yale ambayo tulikuwa tukiishi. Kwa maana hiyo hata na mimi pia natamani sana ningeendelea kuishi na Kasongo. Natamani sana.
Unajua,
Nampenda sana mjukuu wangu, yaani nampenda sana.
labda nimuulize Kasongo, majibu atakayatoa ndo hayo tuyafanyie kazi.
Sawa.
Sawa. Kasongo, unaonaje nikutafutie shule mazingira ya karibu na bibi yako ili uishi na bibi yako kuliko kuendelea kumisi
Nitafurahi sana, ila naomba tu niwe nakuja nyumbani kumsalimia mama na mdogo wangu.
kule? Sasa si ndo nyumbani? Lazima uje nyumbani umsalimie mama yako, umsalimie mdogo wako. Lakini kwa sababu umeng'ang'ania kuja kuishi kwa bibi yako, mimi nikuache kwa sababu ni bibi yako amekutunza, siwezi nikaondoka na wewe. Umemsikia mama?
Mimi nimemsikia na pia nimefurahi sana.
Basi sawa mama, mimi ngoja niondoke. Kasongo, inabidi tuondoke wote. Wiki ijayo ndo nitafanya utaratibu wa yeye kumtafutia shule mazingira ya karibu. Lakini au nikuache baadaye nitapita kukuchukua.
Sawa. Basi mimi kwa kweli mimi nimefurahi sana na pia nashukuru kwa kuendelea kunithamini. Nitaendelea kuwa naye pia iwe izidi kuwa faraja kwangu.
Jua maana navyompenda sio kawaida, yani ni tofauti na mwanangu wa kumzaa, na japo najua kumpenda zaidi italeta shida, ila kujizuia siwezi, nampenda ile balaa.